Yes, ulipo popote ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hii ni meza magazeti leo tarehe 16 Agosti ya 2021. Uko nami Prince Emma, mzee wa kuchambulia hasa haya yanayopatikana katika magazeti. Lakini tu nikwambie, nyuma ya magazeti haya na nyuma ya kipindi hiki cha magazeti wapo Vodacom wanaoniwezesha kwa namna moja ama nyingine. Hawa wanakwambia zetu mjini, fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kupata na kujishindia bodaboda au bajaji bora kabisa ya kukufikisha town popote pale ulipo Mtanzania. Fanya miamala mingi na Vodacom. Twende moja kwa moja katika magazeti leo tarehe 16 Agosti 2021. Leo tutakuwa na magazeti ikiwa ni baadhi tu, ikiwa ni gazeti la Habari Leo, gazeti la Jamvi la Habari, Nipashe, Mwananchi, lakini pia gazeti la Majira. Mwisho kabisa tutamaliza na gazeti linaloangazia wapi ni uwanjani, yani Mwanaspoti, michezo na burudani. Na gazeti la Habari Leo, tukianza gazeti la Habari Leo, serikali wananchi wasikataliwe chanjo. La pichani hapa serikali inasema, umeona waziri mkuu wa Tanzania anasema wananchi wasikataliwe chanjo. Ni katika ukurasa wa pili mwa habari hizi za gazeti la Habari Leo. Unaweza ukaendelea kujipatia nakala yako na ukaendelea kuisoma kinagaubaga. CCM yasema Samia mbobezi wa uchumi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya harakati na mipango kazi ya Mama Samia Suluhu. CCM wamempongeza kwa kutamka hadharani kabisa kwamba mama huyu ni mbobezi wa masuala ya kuinua uchumi hasa katika taifa letu la Tanzania. Ni katika ukurasa wa pili, habari hizo utazipata magazeti la Habari Leo. Na gazeti la Jamvi la Habari, pichani hapa anamuona mkuu wa Wizara ya Afya anasema wananchi wakimbilia chanjo. La pichani hapa amekaa tu ofisini hasa akizungumza swala zima hili la kukimbilia chanjo. Watanzania wote tupate chanjo ya gonjwa hili la COVID-19, maana ni hatari. Kesi 678 za dawa za kulevya zashikiliwa Zanzibar. Ni katika ukurasa wa 5 utazipata habari hizi mwa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti la Nipashe anasema kanisa la kemea ushoga. La pichani hapa anamuona huyu ni askofu mkuu wa kanisa la Pentekosti Kotomoto Ezra Enoch Mkanya akiwa ameyazungumza hayo kwamba makanisa tusaidiane hasa kukemea ushoga. Hii ni moja tu ya tabia ambayo ni potovu hasa kwa vijana wengi na kwa Tanzania. Ameyazungumza hayo katika ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Nipashe leo tarehe 16 Agosti ya 2021. Lakini pia hapa anamuona pichani hapa anamuona Majaliwa, Kassim Majaliwa anasema Majaliwa ataka adhabu wahujumu mitambo ya TANESCO. Majaliwa ataka adhabu wahujumu mitambo ya TANESCO, wale ambao wanahujumu uchumi hasa kupitia mtandao huu wa TANESCO wapate kupata adhabu kali ili waweze kurudi katika mstari endelevu na mstari mnyofu ambao utaleta maendeleo katika uchumi wa Tanzania. Na pichani hapa naona tu baadhi ya wanakijiji wakiwa na madumu wakiwa kisimani, anasema wanaume waongoza kuchanja corona. La wanaume waongoza kuchanja corona. Hii ni moja tu ya taarifa kwamba katika ukurasa wa 7 wanaume wengi wamejitokeza hasa katika swala zima la kupata chanjo ya COVID-19. Hata wewe mwanamke pia unaweza ukasogea katika kituo maalum kile ambacho kiko karibu yako uweze kujipatia chanjo ili uweze kukaa kwa amani na ukiwa free kabisa bila kuogopa mtafaruku huu wa chanjo au wa ugonjwa huu. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi, gazeti lako wewe Mtanzania, la bila chanjo sahau hizi huduma. La anasema bila chanjo sahau hizi huduma. Ni huduma gani? Ichukue nakala yako uweze kujipatia, hasa fungua katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi uweze kujipatia ni yapi yaliyozungumzwa. Shaka, Rais Samia ni mbobezi katika masuala ya uongozi. Ameyazungumza hayo huyu kiongozi Shaka akiwa anamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Mama Samia Suluhu, akiwa anasema kwamba ni mbobezi katika masuala ya uongozi. Katika gazeti hili la Mwananchi unaweza kuendelea kujipatia nakala yako, hasa ukifungua katika ukurasa ule wa pili mwa gazeti hilo la Mwananchi. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini msikilizaji wangu na mtazamaji wa Serengeti TV, nikwambie tu niko dhamini wa Vodacom. Vodacom anakuambia Wenzetu mjini. Fanya miamala mingi popote pale ulipo, hasa wewe unayetumia simu kiganjani. Fanya miamala mingi, jipatie nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda ya kukufikisha town ili uweze kuishi fresh kama Watanzania wengine. Na katika gazeti la Majira, hapa nasema madiwani wajifua kuvaa Majaliwa. La, pichani hapa naona baadhi tu ya madiwani wakiwa wamemfuata Majaliwa, hasa kuzungumzia swala zima la maendeleo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ukurasa wa 4 zipo habari hizo mwa gazeti hili la huru kabisa, gazeti huru kabisa la kila siku, yani Majira. Na mwishoni hapa anasema Kiswahili chatengewa bajeti jumuiya ya SADC. Hii ni tu ni jumuiya ambayo inadili na masuala ya Kiswahili. Anasema kwamba Kiswahili chatengewa bajeti jumuiya ya SADC. SADC imetenga bajeti kwenye swala zima la kueneza lugha hii ya Kiswahili ambayo ni lugha ambayo ni kubwa, ambayo inaweza kutumika hasa katika mataifa mengi ili watu waweze kupata mawasiliano na kufanya yale ambayo wamekusudia. Na moja kwa moja nikupeleka katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloangazia uwanjani. Najua wewe mtazamaji na mfuatiliaji leo au jana upo pengine ukitazama mpira au ukitazama mambo yanayojiri uwanjani, wewe hasa wewe mfuatiliaji. Lakini hapa nikianza tu nikipiga macho katika gazeti hili naona tu rangi fulani hivi. Ni rangi gani? Jichukue nakala yako ya Mwanaspoti ili uweze kuifahamu. Bwana hapa anasema sisi sio saizi yenu. Ala, hawa ni mabingwa hawa wa Young Africans. Wanasema mastaa Yanga watamba Nabi Bagala wawahi. Ala, pichani hapa naona tu baadhi vijana wa klabu hii wakiwa wametua stendi ikiwa wanaingia Bagala. La, sisi sio saizi yenu. Lakini pia hapo chini anasema mtaomba po. Ala, maneno haya yameandikwa kwa herufi nyeusi, kwa rangi nyeusi. Kwa mziki huu mtaomba po. Hawa ni wekundu wa Msimbazi wakiwa wamerudisha neno kwa wale ambao wapinzani wao wanasema kwamba sisi sio saizi yenu. Hawa nao wanasema kwa mziki huu mtaomba po. La, pitani hapa namuona kijana ambaye ametua katika timu ya Simba Sport Club, Sakho ampa mzuka Gomez Varane akiwasha. La, lakini pia hapa anaendelea kusema kwamba Shikalo Nabi ndiye kangoa Yanga. La, Shikalo Nabi ndiye kangoa Yanga. La, Shikalo bado yupo mtamboni akiwa anasukuma gurudumu pale katika klabu ya Young Africans namba 1 golini akiwa anarekebisha vizuri kabisa pale uwanjani. Lakini pia hapa nikirejea katika nje kidogo na Tanzania, nasema Scholes, Julian Pogba anasaini. La, hapa namuona kijana huyu Pogba akiwa ni anakipiga katika klabu ile ya Manchester United. Lakini hapa mbele anasema Mourinho amvuta Tammy as Roma. La, huyu ni Mourinho. Umeona pichani hapa kijana huyu Tammy. Lakini pia mwishoni hapa anasema Salah aweka rekodi EPL. Ni rekodi gani? Jichukulie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kujipatia habari nyingi kemkem ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, kufikia hapo niseme sina la ziada hasa katika magazeti yaliyojiri leo tarehe 16 Agosti ya 2021. Nikombe tu endelea kufuatilia makala mbalimbali hasa katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, Twitter, lakini tuingia pale mjini YouTube, andika Serengeti TV, subscribe, comment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Tumekusudia kuhabarisha. Bye.